Naam, tuelekee Nyamira ambapo viongozi wa kike katika kaunti hiyo waliandaa maandamano ya amani kulalamikia ongezeko la visa vya mauaji na ubakaji haswa dhidi ya watoto katika kaunti hiyo. Maandamano hayo yalianza katika majengo ya bunge na kuelekea kwenye steni ya magari mjini humo hadi lango kuu la hospitali ya rufaa Nyamira, ambapo walilenga kuhamasisha jamii dhidi ya tabia hizo zinazotia doa sia na maisha ya watoto. Kina mama hao waliwaomba viongozi kushirikiana kupambana na watakaohusika na ubakaji.
In this month of October, every week there is a case of someone being caught having sex with our young girls.
We condemn this act. Kindly, our president, Aisha Jumwa, who was nominated as the gender representative, look at this issue. We need help.
Mwanamume akimwendea mtoto msichana wa miaka 9 anavutiwa na nini? Hey, jameni, mimi naomba hivi kutoka serikali ya kule chini, naibu chief, chief, governor, president, wote tuweke mawazo pamoja, tuweze kuunda sheria ambazo zinamkinga na kumlinda mtoto wa kike.
It is a trend which is a bit worrying, where children are being targeted by adults. This is very, very unfortunate and is very despicable act that you like the society to rethink and see what went wrong. Why are we targeting our female children? Because it's very bad. But on our part, we shall ensure that any incident that is reported to us, action is taken and the perpetrators are taken to court to face justice.